Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kumshushia kichambo lakini pia kumchana makavu dada wa taifa OVF Marekani bana, mzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa taarifa ya kwamba Mange Kimambi amekuwa akitishia kwa mitandao ya kijamii kwamba ana video za mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba ana connection ambayo watu wengi wamekuwa wakiita hivyo na kusema kwamba soon as possible anakuja kuziachia hizo connection, lengo na nia kumdhalilisha mwanadada Gigy Money. Hii ni kutokana na kile ambacho Gigy Money alikizungumza siku ya juzi kusema kwamba mtoto wa mwanadada Mange Kimambi, yule mtoto wa kiume bana, amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia wenzia kwamba wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja bila kumwangalia mtoto wake, kwa sababu watu wengi wanafahamu ya kwamba mtoto wake ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini pia mwanadada Gigy Money alizungumza kusema kwamba Mange Kimambi hata babake mzazi, hapa namzungumzia mzee Mange bana, alikuwa akisupport pia masuala ya ndoa jinsia moja na hakuna self-fahamu hilo, na hata sababu ya kupelekea kifo cha mzee Mange bana kilitokana na hiyo fedhea ya yeye kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa kwa yeye Mange vile ambavyo amekuwa akizungumza kuwadhalisha wengine kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja wakati kwenye familia yake hayo mambo yapo bana, kiukweli inaonekana kwamba kama vile kikwazo hivi kwa mwanadada Gigy Money, kwa sababu tunafahamu kwamba Gigy Money na mzee Juma Lokole bana wana ukaribu, na Mange Kimambi alikuwa akimchafua sana mzee Juma Lokole mitandaoni kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Na hata siku ya juzi tuliona pia Mange Kimambi alizungumza kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Hii ni baada ya kuonekana mara kadhaa akiwa na mzee Zima Grey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini vile vile Mange Kimambi amekuwa akimdhalilisha bwana mkubwa Diamond kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport nao pia masuala ya ndoa jinsia moja huko Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda kilikuwa kikwazo kwa mwanadada Gigy Money, ndio maana aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kuweza kulizungumzia hili swala na kumchana makavu mwanadada Mange na kusema kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia wenzie lakini kwake hayaoni, kwa kwamba yale yote ambayo amekuwa akiwazungumzia wenzie na kwake yapo. Swala la ndoa jinsia moja kusapoti mtoto wake hivi sasa amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na ni swala ambalo liko wazi, lakini vile vile hasa babake mzee Mange naye pia alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini hayo hayaoni, ila badala yake amekuwa akiwadhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kuungwa mkono kwa mwanadada Mange Kimambi, na wale wote ambao mmekuwa mkisapoti yale ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi, basi wote mmekuwa hamjielewi. Alimaliza kuzungumza mwanadada Gigy Money kwenye live ambayo aliruka kumchana makavu Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Gigy Money kuzungumza haya bana, tumeona siku ya jana bidada Mange Kimambi kama vile alimgusa hivi na kumuumiza, aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok bana na kuanza kuyazungumzia haya mambo ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Gigy Money na kusema kwamba Gigy Money, una nini ambacho unaweza kukizungumza shoga yangu ambacho kitaniingia akilini mimi? Nina video zako nyingi ambazo umekuwa ukichafua hali ya hewa na as soon as possible naenda kuziposti kwenye Mange Kimambi app na kila mtu ataona yale machafu ambayo amekuwa akiyafanya. Video hizi ni zaidi ya zile za mwanzo ambazo nilizivujisha, na huna nguvu ya kuweza kunizungumzia mimi kwa sababu nina mengi ambayo nayafahamu kuhusu wewe, na nikiamua kuanika Tanzania nzima itafahamu yale ambayo mkuwa akiyafanya. Na kiukweli ni miongoni mwa wanawake ambao mmejawa laana. Mara ya kwanza ulitishia kujinyonga, lakini hii mara ya pili ninapokuja kuzipost hizi video na uhakika utapotea kabisa hapo Tanzania, kwa sababu sijui sura yako utaiweka wapi. Usiponiomba msamaha haraka iwezekanavyo, basi lazima nitakudhalilisha kwa mtandao wa kijamii na kila mtu ataona huu ushenzi ambao umekuwa ukiufanya mara kadhaa, na ni miongoni mwa wanawake ambao mmejawa laana, kwa maana kwamba kama unaamini kwamba mwanangu anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, hebu mjaribu siku moja muwe wote, alafu ili iwe fundisho kwa wale wengine ambao wanakuunga mkono hiko ambacho mlikuwa mkizungumza. Alimeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok juu hiki ambacho kilikuwa kiendelea kutrend kutoka jamii baada ya mwanadada Gigy Money kumchafua mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania kwamba wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana tuliona kulikuwa kuna video clip ambazo zilikuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii baada ya ile tishio ambalo lilitoa mwanadada Mange Kimambi kwa mwanadada Gigy Money, kama vile Gigy Money hivi alionyesha kulia hivi na watu walimplease sana kwamba Gigy Money anatakiwa muombe msamaha Mange Kimambi ili aishi, kwa sababu ni kweli mara ya kwanza tuliona Gigy Money alitishia kutaka kujinyonga baada ya mwanadada Mange Kimambi kuachia Connection ya video za mwanadada Gigy Money akiwa anamzizima chuma kwa chuma. Sasa kwa hili ambalo amelitangaza Mange Kimambi, basi Gigy Money am pleased to Mange Kimambi yaishe. Sasa tuliona Gigy Money kama vile alipost video clip akiwa analia na wengi kusema kwamba hili ambalo linakuja kutokea sasa huenda likampoteza mazima mwanadada Gigy Money. Sasa siku ya leo tunaona kuna video nyingine ambayo Gigy Money ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, Insta story baada ya hiki ambacho huwa kiendelea kutrend na kusema ya kwamba kiukweli mimi ni mtu mzima na huwa sitishiwi nyau. Jana niliamua tu kubipu ili nione kwamba Watanzania mnapokea vipi haya ambayo yameonekana. Kama na video zangu yeye azipost na wala asitegemee mimi kumwomba msamaha kwa sababu hakuna mtu asiyenifahamu utupu wangu, kila mtu anajua venye jinsi mimi nilivyo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata kama ataposti hizo video mimi hazitaweza kunishushia kile ambacho watu wengi wanakiamini kwangu, na wala kitu wafanya wale watu waone kipya kutoka kwangu, kwa sababu yote ambayo wamekuwa wakiyaona, yote ambayo wamekuwa wakitamani kuyaona kutoka kwangu wameshayaona. Kwa hiyo mimi sioni ya kwamba kuna haja gani ya mimi kuanza kumshuhudia, lakini pia kumuomba msamaha sijui huyo Mange ili aweze kunisamehe. Ukweli nitauzungumza, na siku zote kile ambacho kinazungumza vibaya kutoka kwa Mange lazima mimi nitakizungumza. So mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akidhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, na mimi kama msanii siwezi kuona wasanii wenzangu wakidhalilishwa, lakini pia siwezi kuona mimi pia msanii nikidhalilishwa kwa mtu wa kijamii, kwa mtu ambaye naye pia nina siri zake, na ndio maana nimeamua kuzungumza hayo. Kwa hiyo yeye kama na video zangu azivujishe, na wala mimi siogopi chochote, kichwa changu chenyewe kimejaa maji na nadhani watu wengi mnanifahamu, na wala siwezi kukaa kuanza kumintafia huyo Mange Kimambi. Jana nilikuwa nalia kwa stress zangu na wala sijalia kwa haya ambayo ameonekana kwamba sijui Mange Kimambi anataka kuvujisha video zangu, sababu kwangu hakuna kipi ambacho mashabiki zangu hawakifahamu. Je, kama na video zangu hazivujishi na wala mimi siogopi lolote. Nimeweza kuzungumza mwanadada Gigy Money kwenye hii video yake ambayo amepost kupitia Insta story, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki wamezungumza kusema kwamba hii vita mwanadada Gigy Money na bidada Mange Kimambi sidhani kama itaisha leo. Kuna nini ambacho Mange Kimambi amefanyana na mwanadada Gigy Money? Mbona mara kadhaa amekuwa akirushana maneno kutoka jamii, mara kadhaa amekuwa akidhalilishana. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Mange Kimambi na Gigy Money? Sasa kuna baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba Mange Kimambi na Gigy Money bana wanajuana, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Gigy Money alizungumza kusema kwamba yeye huwa anafuatwa na baadhi ya watu ili waweze kushoot video za utupu alafu waweze kuziuza mitandaoni. Kwa dhahiri shida kwamba kwa kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Gigy Money na mwanadada Mange Kimambi, dhahiri shida kwamba huenda kuna biashara ambayo huwa wanaifanya, kwa hiyo wanatafuta tu kutafuta trending, lakini kusema kwamba sijui ana ugomvi sasa ni kama ni kweli, kwa sababu hatuoni kwamba nini chanzo cha ugomvi cha mwanadada Gigy Money na bidada Mange Kimambi. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kutrend kutoka jamii. Sasa unaamini kwamba ni kweli mwanadada Mange Kimambi ana video za mwanadada Gigy Money na unahisi kwamba ni kweli atajivujisha, au unadhani kwamba ni kitu ambayo inaendelea ili waweze kutrend kutoka jamii? Mdrop your comment hapo chini kwenye comment section juu kabla kusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.